Inakuwaje watu wangu nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing. Welcome to the second episode of the Presenter Ali Show, and leo niko na Abel Mutua Musyoka aka Freddy aka Mkurugenzi wa wote. Vipi?
Kabisa, bro.
Uko freshi?
Hiyo jina ya serikali ulijuaje hiyo?
Niliingia Google. Kuna jamaa aliamua kuanika Google
Oh. Ameweka yote.
yote.
Eish.
Ukoaje?
Niko fiti sana.
Mazee, let me just say kwamba I'm a huge fan and you are doing an amazing job.
Ah, shukran. Mazee.
And right now, jina Abel ikitajwa, the first thing that comes to everyone's mind is Click Click Bang.
Yeah. Bang, mazee. Jo, actually hata kabla nianze, wacha nianze tu na my sincere apologies. Tuko kwa hiyo nini ya hullabaloo ya Click Click Bang, so a lot is happening. Jana tukaongea tukasema tukutane leo. I think nilienda mtaa nikaikuwa immersed into so many things, jo, ikanipita. Leo nikachukua meeting sikuwa nafaa kuchukua.
It's totally fine.
Mazee, nikawaeka sana.
Iko tu sawa.
I'm really sorry.
Yeah. Na usijali.
Mazee. But yeah, mazee, Click Click Bang jo ni kitu tumekuwa tukiongea for almost a year plus. Juzi bana ikakam through tarehe 15 July ndio tulipiga premiere, ikavunja marekodi.
July, yeah. Wow.
Hakujawahi kuwa na wasee wengi wamewatch cinema in 24 hours kama hao ya Kenya.
Na ni sinema ya Kenya.
We recorded over 2600 people walikam kwa hiyo auditorium between Friday na Saturday. Never been done before, man.
Wow.
Yeah.
So that means in that day you were able to make over 2.5 million ndani ya siku moja.
Yeah. Correct. Ndani ya siku moja.
Wow.
Okay, in 24 hours, juu ilianza 7 usiku na show ya mwisho ilikuwa the following day 7 usiku.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow. Na nataka tu kufahamu kitu kimoja. Of course, it's so hard seeing a team ambayo iko very dedicated to one thing and mmedecide kukufa nayo.
Yeah. Kweli kweli. Yes. Kabisa.
Looking at Feel It, mlidecide kukufa na Kenyan na mkadecide you're going to make this for you.
Yeah. Yes.
Kwa sababu nikiangalia sioni my endorsements pale, sioni watu. Ni kwa nini?
Tumekam tukagundua power ya kucheza na wananchi direct. So endorsements are very good, they are nice. By the zikikuja kwako mazee, take them and run.
Yeah.
Hii inakuwaga safi kabisa, usiogope, chukua endorsement, kimbia.
Usiogope. Yeah.
But kitu ilikam kutufundisha ni kwamba kila mtu mwenye anaingia kwa game sahii ana chase endorsements.
Yeah.
So kama ulisoma basic business, inakuambia when the supply iko juu, demand inaenda chini.
Yeah.
So sisi wote tukiingia pale tunakimbiza the same corporates, itabidi tunaenda tukishukisha worth. I can tell you for a fact, ile do mtu kama Njugush alikuwa analipo akianza mambo ya online 2018 2017, hiyo pesa sahii, I kid you not, ni ngumu sana mtu apewe.
Oh. Yeah. Imekuwa divided into creators wote.
Kabisa. So unacheki.
Oh, yeah.
But when you're dealing with the masses directly, mazee, huwezi maliza hiyo keki. Hapa nje watu wako na access to internet.
Nakupata.
As at last year but one walikuwa over 22 million wako na access to internet. Ukaweza get to design hao watu wanaweza kukupatia tu 100 yao, 200 yao. Ah, bro.
But now shida yangu kuu kwenye content creation is a culture ambayo nahisi kwamba bado hatuja instill into Kenyans, kwa sababu ukiingia US, ukienda UK, una realize kwamba people are used to paying for content, but now Kenyans are used to kudownload video, audio content free.
Yeah. Yes. Yes. Yes, correct. For content, absolutely. It's a new, yes, for free.
So how mnatia bidii aje ama mnafanya nini exactly kuhakikisha kwamba Wakenya wana understand that?
Yeah. One understand, correct.
Yeah.
So the very first thing we did ni kuwaonyesha the process. Apparently Wakenya wengi hawako wanaelewa what goes into content creation. So sisi tulikuwa very deliberate kuwaonyesha wakati mazee una watch kipindi pale, ni nini imeenda into making of that show, ni kina nani wamehusika, wako wangapi, like what are the dynamics.
Oh. Yeah. Yeah.
So mtu akikaa chini aone watu 300 wamekusanyika wakaunda sinema, imewachukua 3 months kutengeneza, atasikia aibu kuiwatch for free juu ameona the process, ameona mazee what it entails kutengeneza hiyo.
True.
So that for us was the first step. Now once tuliwa immerse kwa hiyo process, ikakuwa very easy for them kusema, mazee Mkuru, tumeona ile kazi mnapiga mazee, shika hii.
Hata akitoa pesa fulani anahisi kwamba hata labda ni kidogo.
In fact hivyo ndio comments nasoma sahii.
Yeah.
After watu wamewatch Click Click Bang, wanarudi kwangu wanauliza, kwa nini una charge 250 for hii kitu?
Hii kitu mazee inafaa kuwa so 5 kuendelea. But tunawaambia ina mambo, wacha tuanzie hapo. First of all to get as many people kwa bandwagon as possible. Then eventually tutaenda tukigrow. Pole pole tu.
Kitu inani amaze about Feel It ni the fact that si watu wamepatana njiani, ni watu wamepatana kuanzia mwanzo.
Kabisa.
And I want kwa ufupi tu tuelezee hii idea ya Feel It. How did you, iliwapata mkiwa wapi?
Oh, very nice. So mazee, hapa miaka zangu zitajulikana lakini sawa. So in 2005 I was a very young and vibrant 19-year-old. Jamaa wetu akamenje pale anaisha akisikia 205 nilikuwa 19.
Hey, 205. We, okay.
So mazee 2005 jo niliingia pale college KMC, nikakutana na boy fulani pia, nikaona pia huyu ni visionary, akona ideas. Na huyo boy ni Philo. Philo tulikuwa na yeye the same class, the same hostel, same room.
Wow.
Kutoka 2005 mpaka nikamaliza college 2008.
And 8, yeah.
So kila place nimeenda tumekuwa na yeye. Hata wakati nilikuwa nachukuliwa job Citizen TV Tahidi High, tulikuwa pamoja. So tumeenda tukiongea tu historia ya kukuwa na our own outfit, our own production house, sababu we felt since that time productions hazifanywi vile sisi tunaweza taka kufanya.
Nakupata, yeah.
Unacheki? So even when tulichukuliwa Tahidi High, for us haikuwa ati tumefika, ilikuwa tu ni a stepping stone towards our goal, which was to start our own production outfit.
Oh. Wow. Na hiyo ndio kitu imewafanya stand out from the rest, because kuna mtu pengine after apate opportunity ali feel like, ah, this is it for me.
This is it. Correct.
What?
Maze. So sisi tulikuwa na hiyo.
Kwa hiyo huo wakati tukiona Freddy bado that was a young guy with a vision.
Oh, kabisa tulikuwa tunajua mazee sisi hatutasimama until tukue mali we have a seat at the table. Mali productions zinadiscussiwa, lazima tukue na kiti yetu pale kwa ile meza. Juu hiyo time tulikuwa tuna feel very helpless. Tuko na ideas kali but hatuwezi execute sababu kipindi si yako, watu bado wako a bit rigid, hawataki kuexperiment. So tukajiambia lazima tuanzishe outfit yetu.
Wow.
Yeah.
Bado ukiwa ukipita mtaani unapatanaga na watu wanakuita Freddy.
Kabisa man, hiyo especially generation yenye tunatoshana. Ah, hiyo juu the show at the time was so popular yani.
So yes.
Hiyo jina ilichukua time sana kushake off hiyo jina. By the way, watu wameniita Freddy until very recently. Until right about Mkurugenzi.
Mkurugenzi, I think it changed nini.
Hapo ndio sasa ili change.
Lakini nataka pia kuelewa when you get into a character so much, saa zingine unajipataga kwamba you are the character even offset.
Yes. Correct.
Ishakuwa penia?
Kaye mazee unashindwa kushake off hiyo character.
Yeah.
Ilinihapenia sana hiyo time tulitoka Tahidi. Unajua tulipiga Tahidi 4 years as students. So after tutoke 2011 mazee, ilinichukua time from around 2011 to 2013 hapo, kila time nikiitwa audition naingia na ile vibrancy ya mwanafunzi. Na saa ingine natakikana nikuwe mzee. Mazee. So pole pole ndo ikaenda ikinihit, aya, by the way, si student.
Wewe si student anymore. Yeah.
Ground yourself, kuwa flexible. Ukiitwa ad ya bank huwezi enda kurukaruka huko.
Bas.
Hiyo si ad ya vitu za watoto wa shule, unajua.
Ya wanafunzi.
So ilinichukua time kidogo, but after like 2-3 years ya kukua out of the game completely, hiyo nini nikaished. Yeah.
That skin.
Yeah.
Lakini pia nataka kuelewa kwa sababu umestand out as one person ambaye, for the lack of a better word, naweza nikasema you've been a jack of all trades.
Yeah. Yeah. Kweli, kweli, kweli.
Umeact, umefanya scripting, umekuwa producer, umekuwa camera person, umefanya stand up comedy.
Kamera. Yes. Kabisa. Yeah, you're right.
Sahii wewe ni storyteller, bado wewe unafanya bado film.
Sasa ni storyteller.
Is it something that you love hivyo vitu vyote as a whole, ama unahisi kwamba hivi vitu vyote you're just doing them towards finding your purpose?
Ah, very good. So mi waga na believe na, especially now when you are alive, if you have the opportunity to do something, just do it. Kama iko ndani yako unasikia hii kitu unaweza jaribu, jaribu. You never know, you never know. And I can tell you for a fact, everything that I have ever tried has catapulted me to some level.
Okay.
Everything, kama ni hiyo script writing, kama ni hiyo camera work, kama ni hiyo acting, everything I have ever touched like this imenicatapult to the next level. In fact, wazungu wanakoga na ile saying ya "A jack of all trades is a master of none," but hiyo saying haikuwagi imeishia hapo.
Inaishiaga wapi?
Inaendaga, "A jack of all trades is a master of none, but still much better than a master of one."
What?
Yes, that's the full saying.
Hiyo ulitoa kwa book fulani ama ni that's just it?
Actually, hata kwa TikTok kuna dem anakimbiza hiyo nini sana. So in life kuna watu wanaitagwa polymaths. So polymaths ni watu naturally wako na ability ya kudo more than one thing. So ukimwambia ati a jack of all trades is a master of none, uachie hapo, una waste, sababu ako na hiyo ability ya kufanya a couple of things.
Alafu uachie hapo.
I can give you a very good example. Kuna jamaa anaitwa Jamie Foxx. Jamie Foxx is a brilliant actor, mdeadly sana. Jamie Foxx ni mwimbaji hatari. Jamie Foxx amepiga stand up comedy, ni mdeadly, na I think sahii ameanza kuingia production, ana produce.
True.
So maze mtu, even Kevin Hart.
I think it's the same thing with Kevin Hart pia. Sasa ako into radio, is acting, production, comedy.
Exactly. Yes. Sa unaona tungemsimamisha hapo kwa comedy, tumwambie wewe fanya tu comedy, tungekuwa tumewaste huyo jamaa.
Wow. Tumemlimit. Yeah. Let's talk about fatherhood kidogo kwa sababu I think you became a father at 22.
Maze, very young.
Would you say 23?
23.
Would you say kukua baba ukiwa mdogo ni is an advantage ama disadvantage?
23, yes. Yeah. Yeah. So hiyo ni
Ukiwa young, like many people wakisikia mtu amekuwa father at 23, it's scary.
yeah. Yeah.
Like for me, niambue nakuwa father at 23, naweza shtuka sana.
It's very scary. Yeah. Yeah. Sana, I know, I know. So kile mi huambiaga wasee ni it's a double edged sword. At 23 ukipata mtoto mazee na umejipanga kabisa, yani uko sawa, uko na resources za kulea, like psychologically uko prepared, it's the best thing ever, sababu mtoto mna grow na yeye.
Prepared, yeah.
By the time unafika 40, mazee asha karibia kumaliza high school, unajua huo ni mtu mzima, mnaweza kaa chini muongee mazee, mdiscuss ideas.
Yeah.
Noma inakuwaga wakati hauko sawa, hauko psychologically prepared, resources zinakuchenga, then inakuwa very tricky, sababu ukianza kuraise mtoto kama we mwenyewe mazee hauko sawa, hizo effects huwaga mtoi anaweza zifeel na zinaweza kuwa absorbed kwake, like anaweza tell wakati environment haiko sawa.
Una struggle. Yeah.
Na hiyo inafanya tuna raise watoi pia hawako sawa, wako na issues kivyao. So inakoga advantage na disadvantage. Advantage, kama uko sawa nini ni fiti juu in terms of resources nilikuwa at least sikuwa vibaya in terms of hata kama sikuwa na do sana at that particular time, nilikuwa job, so nilikuwa najua do itakam.
Yes.
Actually ni hitilafu kidogo tu ili happen, nikapata by the time mtoto anazaliwa sikuwa na pesa. Hiyo time tulikuwa tunafanya show fulani ya comedy najita Top Comic.
Top Comic, yeah, naikumbuka.
Nakumbuka Top Comic. So Top Comic tukishoot singeweza kwenda job Citizen. So Citizen pale juu nilikuwa on contract, anytime sifanyi kazi silipwi. Sa mi niliamua wacha nikimbize hii Top Comic juu hapa tulikuwa tumepromisiwa show na bado kulikuwa na do fiti inatoka pale. Nikasema let me take this risk, so nikaacha job Citizen kidogo, then nikaenda Top Comic nikaihata.
Yeah. Ulikuwa sijui number 2? First runners up?
Nilikuwa number 2, nilikuwa first runners up.
Yeah.
So first runners up hakuwa anapata kitu, imagine, hata a single dime.
What? Hata 10K bana.
Ah, nothing, nothing. So juu ya kukua sikuwa naenda job Citizen, nakimbiza tu ya NTV, sikuwa napata salary. So by the time mtoi anakam mazee sikuwa na, but uzuri mazee ule mwenye alishinda alikam through mbaya, alipatia kila msee 40K, kila mtu mwenye alishinda.
Mwenye alikuwa kwa hiyo, wait, what?
Si tulikuwa six finalists, everybody alienda home na 40 Gs. Imagine tulikaa tu chini tukasema mazee, si wote tumekam so far kwa hii journey, na si wote mazee, the fact that tuko hapa inamaanisha hatujakuwa tuki earn. So ule mwenye anashinda mazee, kaa akona anasikia akona hiyo uwezo, agawie tu kila msee kitu.
Anaitwa Oyo.
Oyo.
Oyo, yeah, Oyo ndo alishinda. So Oyo aliwapea 40K.
Oyo akasema quick, kila msee, kila msee. Na hiyo time alikuwa na mama msick na alikuwa amepoteza tu brother yake, so alikuwa na need do mbaya, lakini aliinsist akasema hapana, we made an agreement na nikasema mwenye anashinda anapeana, so mi nimeshinda nawapea.
Wow. Relationship yako na daughter wako, we can actually see pale online kwamba it's a very amazing relationship and anaitwa jina la mamako, and nataka tu nijue relationship yako na mtoto wako, ni nini imefanya kuwe that strong?
Yeah. Kweli.
Is it kwamba yako na mamako ilikuwa strong ama ilikuwaje?
Okay, So me growing up nilipitia some phases. At some point my biological dad alituhepa. Na after a father figure mazee ni very important kwa family. So vile buda alienda mazee, nilikam nikaanza kukua tu mtu useless, na nilipitisha tu madhe shida mob sana. Na nikilook back naona hizo story zote ilikuwa tu I lacked a father figure. So mazee mi sikutaka kusubject mtoto mwingine kwa hizo ngori nilipitia. Juu mi God alinisaidia, at least niliweza kupata njia back. Sahii mazee naweza get it wrong na mtoi wangu akose kurudi, akose mazee inaweza niuma deadly. So nikasema I will have to be there for this girl. Nataka mimi nikuwe among the first people najua whenever anything happens to her. Aki-experience kitu yote nini, I want to be among the first to know. Juu nisipokuwa na relationship na yeye, sijui ni nini hizo anafanya huko nje, sijui ana interact na akina nani. It's very dangerous sababu wakati things zinaanza kwenda south, you are most definitely the last person to know, which is very dangerous as a parent.
To know, yeah. Ish. Because for me naonaga fatherhood is something that is, naweza nikasema nikajiongelea niseme it looks like a scary experience.
I know, man, especially kama hujaingia. Looking from outside in, inashtua.
Na ukiingia?
So ukiingia una nikaa nini, ni kama vile ukichukua dogi uirushe kwa maji, somehow tu itatafuta namna na itatoka. Sasa fatherhood iko hivyo, ukiingia tu ni noma kidogo, but you somehow find your footing na una maneuver. By the sahii nikikaa chini ni look back, najiulizanga ni nini hiyo tulikuwa wase uogopa.
Wacha.
Aki hakuna. Kwanza mi nikikutana na msee mwenyewe ameondokea mtoi na si ati ako mbaya, ako job, unasikia mtu anafanya kazi kwa hizi organizations hapa nje, lakini ameondokea tu mtoi for selfish reasons. Muskia kumwambia, "Buda, nikakupigia hesabu ya mtoto unaweza cheka sana." By the mtoto anaweza kuwa very expensive, lakini bado mtoto anaweza kuwa very very reasonably affordable. Extremely. By the mtoi anataka tu chakula. Si we ulali nje? Si uko na roof kwa kichwa yako?
Hiyo ndo atatumia.
Si atatumia hiyo. Bas, wewe mtafutie tu chakula na nguo, hata kama ni tatu. Bas, that's it. Mtoi anaga mambo mob. Noma tu ni mtoi akikam na hizi ma conditions funny funny za ugonjwa, akikam na issues ndio inaweza kuwa blunder. Lakini a healthy baby, you have no reason to run. Imagine maintain tu.
Wow. Amazing. Now watu hawajui Click Click Bang. Umeiandikia msituni.
Kweli.
Tell us about that.
Oh man, the writing process. Yani kaa kuna show nishaiandika nikajibamba ni hii. Yeah, Click Click Bang was, yani it was just phenomenal. So kile si ufanya, tunakuaga na team yetu fulani tunaitaga the Think Tank. So Think Tank inakuaga na watu kama sita saba hapo. So si ukutana in advance. Advantage ni kwamba the story ya Click Click Bang already nilikuwa nayo, si hata niliipiga YouTube sometime in 2020. So nilienda nikaiandika chini vizuri sasa, in prose kama movie vizuri kabisa, but point form.
Point form, yeah.
Then nikakam nika go through hiyo story yote na Think Tank. So kazi yao ilikuwa kuangalia hapa tunaweza improve nini, hapa tunaweza change nini, hivyo hivyo polepole mpaka mwisho. Then sasa nikatoka hapo nikaingia bush for 5 days, nikaenda sasa kuiweka chini sasa.
Mbona bush kwanza?
Maze, wacha nikwambie, wakati unaandika script hautaki disruption. So huwezi andikia kwa ofisi juu kila dakika 2 unagongewa, "Hey, Abeli, tusainie sijui nini." "Oh, Abeli, nani anataka kukuona?" Huwezi andikia home sababu, oh, mtoto ndio huyo, oh, wife ndio huyo anauliza maswali, oh, jirani anataka sijui nini.
Jirani sijui nini.
Unaangalia mlango yako inakukumbusha hii ndio mlango landlord anagongaga akinitafuta. Ah, hapana. So unataka kwenda place neutral, place imetulia, unajua serenity. So mi utaka place kuna miti kama hii design. Naenda natulia huko, hata simu nazima na kuaga, huwezi nipata nikiingia writing. For 5 days niko mteja, naashaga tu simu usiku niangalie nani alinitafuta, pia niongee na mama home nisikie kuko aje.
Nani alikujaribu? So huko msituni unakaa wapi?
Bas. So hii raundi nilienda place fulani inaitwa Stony, no, inaitwa Lukenya Getaway.
Yeah, naijua.
Unajua Lukenya Getaway?
Naijua vizuri sana.
Lukenya Getaway iko place huko Lukenya. Ni place yani ukitoka nje unaona tu plains. Kuna mpaka wanyama bana. Unatoka ka jioni, muko na routine fulani, nikishaandika until jioni, from 4 to 5 ama 5 to 6, muenda for a walk, ile tu ndio niweze ku, unajua Eh.
Ku refresh.
Mazee nikitembea napitanaga hapo na mazebra, ma wildebeest ziko hapo kando.
Wacha bana.
Hey, haki kabisa. Inakuwaga ni mtaa fiti sana. Nimetulia poa sana.
Wow.
Yeah, hata TTNT hii round tuliandikia huko.
Na GLL?
Mimi Butita na nini. GLL niliandikia wapi GLL? So right across Lukenya Motocross, ukivuka Mombasa Road uende ile side ingine kuna place inaitwa Stony Athi Resort. Unajua Stony Athi?
Wait, Abel, are you normal? Abel, una okay. This is actually the first time nasikia mtu anaendaga those places kuandika.
Kuandika.
Ushaiulizwa na mtu kama uko normal?
Wazee wanashangaga, but mi sijuangi vile ati mtu anaweza enda kwa ofisi akayaandike.
Andike script.
Mi I don't get it. Juu mi siwezi. So mi utafuta hizo vichochoro naenda nakaa huko peke yangu.
Turudi kidogo. Tutakuwa tunapiga story alafu tunaingia kwa Click Click Bang kidogo.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo mkae tu hapo muwatch.
Kweli.
Nataka kujua.
By then nakupea trailer utacheza.
Of course nitaicheza hapa, yeah. Growing up, when fame comes as an instant, inaweza kuja na mashida.
Ni kweli.
Like uko confused, you don't know how to kuishikilia.
Yes.
For you, how was it?
Oh, maze mi nashukuru, I mean, nashukuru God juu amenipatia hii kitu mara mbili. People rarely get second chances.
Yes.
Naambiaga watu kijokes hapa nje, mazee, hakuna kitu ngumu kama comeback.
Yes.
Comeback kwa hii country ni watu wawili tu wametoboa. Nyashinski na Abel Mutua. So hii kitu ya comeback mazee imenisaidia juu sasa zile mistakes nilimake time ya Tahidi wakati we were such, such big deals, sahii siwezi rudia. Tahidi ilinikam ikaniteach kitu moja very valuable na naweza taka anybody, hata wewe, juu pia wewe sahii wewe ni big deal deadly, naweza taka tu nikushow.
Thank you, bro.
Ali, the reason why wasee wanataka kukua karibu na wewe, the reason why mimi nimeacha mpaka shughuli zangu nikakaa ndo tukae na wewe chini hivi, ni sababu naona kuna kitu naweza pata kutoka kwako.
Value.
Kuna value naweza pata kutoka kwako.
Okay.
Na the moment hiyo kitu inakutoka, the moment you have nothing to offer, I kid you not, simu yako haitalia. Hakuna mtu hata mmoja atakutafuta.
Okay.
Hizo ni vitu mi nililearn the hard way nikiwa Tahidi High. Naturally mimi I'm very generous.
Yes.
Na kuaga msee wa mtu akidai kitu na like I go out of my way to do things for people until nikatoka Tahidi mazee, nikakaa nje for a whole year bila job, watu wakaachana na mimi.
Unampea,
Simu, the whole day simu yangu ilikuwa inakaa hivyo, hakuna msee ana call.
Simu hazilii.
Nikicall msee, hata tu from the way tunaongea unaweza tell huyu msee anataka tu nikate nimalize hii story ni akate simu haraka haraka aendelee na biashara yake.
Kata simu, tupo site.
Tupo site, tunaelewa. So hiyo kitu mazee imeni ground deadly deadly.
What?
In fact, I was privileged to meet a former cabinet minister, sitamtaja jina. He was among my favorite politicians ever. Hata sitakangi kumuita politician sababu yeye ni wale ni technocrat. Yeye aliingizwa job sababu ni very sharp. Alikuwa cabinet minister time mimi nilikuwa college. Then ile time kukakuwa na ngori, ikabidi serikali lazima watu wagawane nusu mkate. So hii side lazima ilete ministers wake, hii side ingine ilete ministers wake. Akapoteza job sababu kuna mtu wa ile side ingine lazima angepatiwa kazi.
Angepewa kazi, yeah.
Mazee, huyo minister alipoteza job hivi. For the next one week ilikuwa tu ni wasee wakimwambia, "Usijali, uko sawa, mambo itakuwa fiti." After that, silence. Hiyo simu yake haikulia for almost one year juu he had nothing to offer. Huu ni msee yani alikuwa anasumbuliwa mpaka haezi kaa na simu juu it's always ringing off the hook. Sahii hakuna msee hata mmoja anampigia. So mazee, nikikumbuka story yake na bado mi story yangu after nitoke Tahidi, hiyo kitu inani ground deadly. Sahii hakuna usanii inaweza nishtua sahii. Sahii hata nikafika level ya Diamond Platnumz, at the back of my mind I still remember people are with me because of what I can offer them. Hakuna kitu ingine.
Wow.
Yeah.
That is very important.
Maze.
For us ambao tunakaga kwa industry, unafikiria, ah, mtu fulani ni beshte yangu.
Ati we, hey, utashangaa.
Wacha.
Utashangaa. Ah, wacha hata nimeenda mbali. Saa hii wase ni mafans wangu mbaya. Like, Na kwa maofisi wasee mazee afternoon wana watch kipindi hapo mazee, na unaona boss wao amesimama hapa nyuma ana watch kipindi mazee.
Yeah. Anaangalia pia.
So unajua hii ofisi mazee ni watu wamenitambua deadly. Hii time ya Click Click Bang si nilikuwa natafuta funding kidogo ya kuset up premiere. Nikaenda kwa some of those offices zenye watu walikuwa mafans wangu mbaya.
Yeah.
Do you know hakuna ofisi hata moja nilitoka hata na shilingi? Juu the moment inakuwa sasa ni wewe una need kitu, wasee hawataki story yako, but not to give.
People are always ready to receive. Wow.
And the most random people ndio watakupatia. By the any hata uexpect, huo ndio atakwambia, "Mazee, mtu yangu umenijenga, shika hii 10,000 ndafanya kitu."
Ule hata uexpect. I remember, nakumbuka vizuri when I left Switch, I used to be at Switch, eh? Nilikuwa nafanya show fulani hapo.
Yeah, actually nakumbuka.
Yeah. So when I left Switch ndo niingie online, I think I was depressed for some months and no one was calling me. No one, wale wasanii walikuwa wananipigia simu, mazee, kuja mazee, nataka unicheze ngoma yangu, nataka interview.
Ukiwa Switch.
I couldn't see those people.
Good.
The only person I think who I can say like genuinely came through for me was Director Trevor huwa Mungai Eve.
Yeah. Ah, nice. Waive Mungai.
Yeah. Because me ndo I think nimementor into content creation.
Ah, good.
So that is the time he came through for me.
Oh.
Is like, wewe ndo umenifunza hii stuff, you come tufanye hiyo.
Yes. Kweli.
And I totally relate when you say that kuna time people, this phone does not ring.
Yeah.
Like that's very true.
Kabisa. Yeah, it happens, man.
Wow.
So actually nikiona msanii hapa nje anajisikia, by the mi humhurumia because they have no clue. It only takes like a sickness like this tunakusaha.
Yes.
Diamond sahii ni mbigi continentally.
Yeah.
Ile siku utasikia mazee Diamond ako kwa wheelchair, that's it, imeisha.
Hivyo. And that's like the saddest truth about life.
It is, it is.
The art of storytelling.
Yes.
Nataka tu kujua, ukiwa mtoi ulikuwa unapigia wasee story?
Mbaya. Ukiingia daro upate kuna group kwa kona pale, niko hapo.
Ah.
I'm at the heart of it.
Ehe. Unapigia wasee story mbaya.
Mbaya, si of course, of course.
Ushai get into trouble for it?
Si ni wale tulikuwa tunaitwa young CEOs juu mwalimu alikuwa anaingia, "Abel and your company."
Already uko na kampani yako.
Manze, unajua wale wasee wenye wamegather hapo kusikiza stories walikuwa wanaitwa company yangu sasa.
Ehe.
But ni kitu tu nimekuwa nayo tangu utotoni, but unajua kitu umegrow nayo hata ikuhitingi ati it's something unique.
Ehe. Oh, yeah.
Juu you've been like that since you were a baby, unajua. So hii time ya COVID ndio wife aliniambia, "Mazee, hebu jaribu kupiga story moja pale kwa mtandao uone tu."
Yeah. Yeah.
Ai, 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 ai. Mpaka ilinitake so much time kutry kuelewa ni nini, mbona hii story imeenda viral hivyo.
Yeah.
Juu it's just a guy sitting on a chair telling stories.
Telling a story. Yeah.
Kumbe mazee hii kitu mufikiria ni kitu ya kawaida, si kawaida. Like ni hard upate mtu anakaa chini anakucaptivate hiyo design.
Oh. Yeah, very hard. Very hard.
Mazee. Yeah, so nikaona, ah, okay, it's a good opportunity, let's run with it.
It's a good opportunity. And you have many stories ambazo you tell.
Yeah.
There is the Young and Stupid.
Young and Stupid, correct.
There is the Headline Hitters.
Headline Hitters among my favorites. Yeah.
Alafu kuna hii nyingine inaitwaje?
Mkurugenzi Minisodes.
Mkurugenzi Minisodes. Which is your favorite?
My favorite sababu mi am very historical inakuwaga Headline Hitters.
Headline Hitters nani ndo anaipenda? Anaitwaje? My director, Captain.
Oh, Captain anapenda Headline Hitters mbaya
Captain he follows Headline Hitters religiously.
kabisa.
Yani ile siku yenye haja watch ama mahali amestopia, anaenda kuendelea the next day.
Basi wewe tuko pamoja. The next day.
For me, I think it's Young and Stupid.
Nice. Sasa hiyo ndio majority of the people wanapenda Young and Stupid.
Because for me nahisi kwamba I can learn a lot from that, na pia naweza nika relate.
Correct. Yes.
Some stories ukitell, I'm like, si kama yangu, but na relate.
But na relate.
And I think that is the beauty of it, because if most people love it, it shows that it's made by a Kenyan for Kenyans.
Kweli. Yeah. Yes.
Na bado wase wengi wanaweza relate because wamekuwa young, wame make mistakes and everything.
Yeah. Correct. Correct.
Lakini nataka kuelewa tu kitu kimoja, apart from the fact that wewe, Njugush, Phil, mmekuwa na, of course, the spouses, mmekuwa the same school.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah, true.
There were many people kwa hiyo shule, lakini kulikuwa na kuna kaukaribu fulani ambako no one really expected, but right now kako.
Kako.
Kaliletwa na nini?
Hiyo closeness.
Yeah.
So hii family imeenda ikigrow pole pole. So of course ilianza na mimi na Philip juu tulikuwa shule pamoja.
Yes.
Then our wives came.
Yeah.
So they have no choice. Lazima tu watupende. Lazima tu watupende. Then along the way Tukameet like-minded people, like sasa kina nani, Njugush. Njugush akakaa mazee na vibe zetu zikaingiliana kabisa. So place yote tulikuwa tunaenda, Njugush alikuwa anaenda, na since pia yeye alikama akapata mdem, mdem yake ana option, lazima tu afuate mkondo.
Ana option. Oh, nakupata.
Hivyo ndio imagine imekaa ikakuwa.
Even though and the family is very beautiful and amazing. Looking at what you guys are actually doing in terms of the fact that nyote mko in the same field. Is it challenging kukuwa na spouse mko in the same field?
In the same field.
Yeah.
So okay, yetu ni a bit different juu sahii wife wangu yeye ameingia management, ana manage talent. Mimi sasa niko huku kwa production, so hatuko the same kabisa.
Production. Hamko the same vile.
Mtu kama maybe Njugush na Wakavinye au
Njugush ndio wanaweza oh, ndio wanaweza jibu hiyo swali vizuri.
hata Philip na Kate. Juu hata iko time Philo ashai kuwa director kwa show yenye Kate ni actress. So hapo naweza penda hata mi kujua inafeel aje kukua, unajua mnaamka kwa kitanda moja, mnaingia gari moja, mnaenda kazi place moja.
Because yeah.
Maze.
Turudi kwa Click Bang Video. Click Click. Click Click, by the way, ni click click then bang.
Bang, si unajua ile sound ya gun ikikoka.
Oh, yeah, kumbe was not wrong.
Ah, uko sawa.
OG yuko ndani.
OG yuko Khaligraph Jones. Yani God abariki huyo jamaa. Ndio tu uelewe impact ya Khaligraph na Hart the Band kwa hii production. One of the most expensive elements in film production, believe it or not, na hii inapatanga watu as a surprise, is music.
What?
Wacha nikwambie, hakuna kitu expensive kwa sinema kama mziki.
Kama muziki.
The moment unawatch hivi sinema Hollywood, unasikia ngoma, unajua money has been poured. Unaweza pata kwa total budget ya sinema $100 million, half, $50 million imeenda tu kusecure rights za music. It's super expensive, super expensive.
What?
Actually hata mu waga naambia wase nilicall Wakadinali juu nilikuwa nataka ngoma yao kwa Click Click Bang. Wako na banger deadly pale inajita Geri Nengi.
Yeah, Gerinegi, yeah.
Scar by then ni boy true sana, boy rosafi, lakini sasa Wakadinali wako under management.
Yeah. Management, yeah.
Na unajua management lazima wafuate sheria, wafuate mtaratara vile iko.
Sheria, yeah, kweli, yeah, ni kweli, yeah.
So walienda wakapiga hesabu zao, wakapata for us to get 30 seconds of Geri Nengi kwa sinema yetu itatucost not less than 450 Gs, which is actually true.
Gerinegi. We.
Ina costing that much kukuwa na mziki for 30 seconds ya mziki ya msee kwa nini.
30 seconds.
So hebu imagine Hollywood unaweza pata wako na ngoma 10 wamechukua kutoka kwa different, so wamespend how much?
What?
It's ridiculous, it's crazy. So Khaligraph alikama akatuambia ni sawa, nimeona ile kitu nyinyi mnafanya, na mi where I can offer my support ni kwa mziki. Do you know alitupatia his entire catalog?
What? Yes.
Na huyo boy ako na ngoma karibu so 5. Akatuambia you go through my catalog, ile ngoma yote itawabamba, tumieni. Alafu mazee tulisaidika juu Khaligraph hajawahi sainiwa. Unajua yeye ni unsigned hype, Blue Ink ni yake, hajawahi sainiwa.
Yeah, Blue Ink ni yake, yeah. Yeah.
In fact last year wasi walitu provide mziki pia, God awasukume, ni Sauti Sol. Sauti Sol walituambia mazee, chukueni mziki yetu, lakini sasa Sauti Sol kulikuwa na challenge kidogo juu pia walikama wakasainiwa na Universal, na pia before walikuwa wamesainiwa na under Penya.
Yeah, Universal. Yeah.
So tulikuwa tuna window less sana ya kucheza nayo hapo.
Zile ngoma walitoa time yenye.
Walitoa hapa, before Universal na after Penya hapa katikati. Hizo ndio ngoma tunge nini, but Khaligraph catalog yake yote ni yake, anai own. Same na Hart the Band. Hart the Band walikama wakatuambia ni aje, sisi pia tuna si fly solo, angalieni ni ngoma gani mnadai. In fact tukisha watch first draft ya movie yenu tuta create. Wakaenda wakatutengenezea ngoma mbili. Imagine hawa watu wawili Khaligraph na Hart the Band wametusavia do in the millions.
Yes, true. Mnge spend way more.
Way more, way more kama wase wangekubali kutunini.
Yeah. Random question out of nowhere.
Yeah.
Click Click Bang iko na uthegi nini na nini, iko na maguns nini na nini.
Yes. Yes.
Ushaishikwa na karao?
Nishaishikwa na karao.
Ulishikiwa nini mara ya kwanza?
So mazee ilikuwa silly mistake. So what happened?
Nilikuwa kuna best yangu ni producer mdeadly sana, anaitwa Dr. Eddie. Niko sure ushasikia Dr.
Yes. Ah, namjua Eddie.
Eddie.
Yeah.
Actually Otile alitoka kwa Dr. Eddie.
Yeah.
So Dr. Eddie mazee amekama akapata msanii fulani hapo anaitwa mazee, na kila time nashinda Bamdogo.
Bamdogo namjua.
Bamdogo, unajua Bamdogo?
Yeah, namjua. Eh.
So Bamdogo
Bamdogo sahii sijui ako Kisumu, jamaa wa hizo size.
wa hizo side, Kisumu, Eldoret, one of those ninis.
Yeah.
So Bamdogo mazee amekama amepiga, actually alichange jina, siku hizi anaitwa Zeze Maestro.
Zeze namjua, yeah, Zeze namjua, yeah.
Zeze, unajua Zeze? So Zeze amekama amepiga song na Dr. Eddie nini nini. Dr. Eddie akaona hii song hapa, mkurugenzi akaeka lines mbili tatu.
Usiniambie ulishikwa juu hiyo story.
Deadly.
Juu hiyo ngoma nilikuwa naipenda mbaya.
Ulikuwa unaipenda?
Eh.
Mazee mkurugenzi akaweza ka line mbili tatu hapa, hii song inaweza songa songa.
Eh.
So akanipigia akaniambia, ni aje Abeli, kama uweke tu lines mbili tatu hapa kwa hii song tuone itakuwaje. So mi nikaenda nikaweka. After some time akanicall akaniambia, sasa buda, hey, tumeamua acha tushoot video ya hii kitu.
Video, yeah.
Ah, nikamwambia sawa, haina mambo. So tukaanza video Westlands. By the time tunamaliza shots za Westlands, mazee giza inaenda kuingia. Sasa tuko kitu kaa 5:40. Na unajua solar by 6:30 6:40 ina dip. Na solar ikidip ni hivyo, umepoteza hiyo siku, haiwasaidii.
Ina dip, yeah. Ni hivyo. Eh. Labda kesho.
Na location yetu next ilikuwa inafaa tutoke Westlands, ukienda na Kiambu Road upite kabisa Ndumberi uende, unaendaga unatokea place kuna majani chai. Watu wengi sana hupenda kwenda huko maphotoshoot na nini.
Yeah. Well, yeah.
So ilikuwa tutoke Westlands hiyo 5:40 tuende all the way mpaka past Ndumberi na to shoot before solar idip 6:40. Ah, hata kama sisi ni malaika bana, hiyo kitu haiwezi.
Haiwezi make.
Sasa tukatoka Westlands tukakuja vizuri mpaka Muthaiga. Dr. Eddie akasema, ayayaya, niko na idea, badala ya kwenda all the way mpaka Ndumberi huko, tuingie hapa Muthaiga North, kuna place barabara hazina watu. Juu tunataka road iko empty haina wasee, twende tushoot hizo kwa hizo mabarabara za estate zenye hazina watu nini nini, tumalize hii shoot hapo. Nikaona okay, sawa, juu Muthaiga ndio hii tu, tushafika.
Eh, tushafika, eh.
Ah, tuingie.
Eh.
So tukaingia Muthaiga North. Hii place tulienda tu kupark gari, tukatoa vifaa tukaweka nje. Dr. Eddie akaset drone, akainua drone, akaniambia sasa reverse gari uende ukam tukupate hiyo driving scene.
Hapo hapo.
Buda, hata sikupiga take mbili mazee, GSU walitoka huko mazee, wamecock magun kakaka, wakatupointia, wakatuuliza mazee, kila kitu chini, hiyo drone shukisha, weka chini, kamera zote chini, nyinyi wenyewe kaeni chini.
Ai, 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 ai.
So mi narudi hivi na gari, naona wasee wanakalishwa chini, nashuka kuuliza ni aje, naambiwa hata wewe shuka chini.
We.
Tumekalishwa kwa lami mazee. Wakakaa wakachukua drone, wakafua, wanajua mpaka kuoperate hizo vitu, wakaingia huko ndani wakatoa kadi, wakapeana hapo na wakaanza masimu.
Eh.
Hakuna mse anatuongelesha, masimu zikapigwa mazee, nashindwa kwani ni nini?
Haujui nini na happen.
Si tuna shoot tu, hatuna ubaya.
Eh.
Masimu zikaanza kupigwa within 30 minutes, magari zikaanza kuingia. Naangalia gari moja ATPU, Anti-Terror Police Unit, ikakam, wakaongea, hawatuongeleshi, wakaongea nao ma GSU nini nini, wakatoka kidogo kidogo.
Eh.
Hii Subaru Forester ikakam, wakaongea nao ma GSU nini nini. Hakuna hii time yote hakuna mse anatuambia hata kitu. Then after kitu kama 1 hour tunaona Mariamu, ile Land Rover ya polisi imekam Muthaiga Police Station.
We. Eh, imekuja.
Wakakama wakafika wakatuambia, haya, kila kitu yenye mko nayo hapo wekeni ndani ya hii gari, ingieni. Pale gari hii ilikuwa ina shoot ni ya nani? Ni yangu. Hiyo gari sasa hiyo haina number plate ya mbele, nimetoa.
Msanii.
Nasikia wakiongea hapo mbele, unaona hata number plate wameficha, ndio CCTV zisiwaone.
We. Ai, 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 ai.
Walikuwa wanataka kutulipua. So mimi nikaingia kwa gari, nikaingia na cop moja au wengine wakaingia kwa Land Rover all the way mpaka Muthaiga.
What?
Tukifika Muthaiga ndio tunaambiwa hiyo place tulienda kushoot tukainua drone ndio residential za watu wa NIS, National Intelligence Service.
What?
Maze tulienda kuinua drone kwao. Hii walikuwa sure hawa ni magaidi, hawa ni magaidi, hawawezi.
Hawa hakuna, hawezi kuwa watu wengine.
Alafu kwanza, if I'm not wrong, hata kwa nini ukiangalia picha ya hiyo nini niko hivyo, nilikuwa nimefunga Arafat kwa kichwa mazee.
Yeah, eh.
Yani hawa so walikuwa sure hawa watu wanataka kutufanya mbaya. Hey, profiling, profiling. So tukaingia Muthaiga mazee, tukaingia ndani
We, eh.
mimi, Dr. Eddie. Kwanza kuna mdema hapo mazee alikula ngori ya bure, alikuwa amekaa mkuni style.
Eh.
So Mazee amefika hivi mazee, hata nimevaa tu nguo kidogo napiga teki ya kwanza. Makarao ndio hao, akatekwa na sisi.
Maskini.
Akaingia jela bana, akaingia cell. So after uzuri nilikuwa najua wase wawili watatu. After nijue ni shida ni NIS, nika call one of them. Nikamwambia, jo mazee, sikuwa najua residential zenu ziko hapa. So sisi tumekaa mkushoot, tukainua drone, tumeshikwa. Akapiga simu mbili tatu, tukaachiliwa.
Ushai patana na mtu akujui?
Yeah, wengi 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 wengi.
And how is it normally for you? Unajua kwa sababu wewe umekuwa kwenye game and unapatanaga watu wengi wanakujua. Either as Freddy, as Abel, as Mkuru.
Yes.
So ukipatana na mtu akujui, how do you introduce yourself?
In fact mi hujiintroduce tu na majina zangu, mi naitwa Abel Mutua. Mi huwaga natengeneza sinema basi.
Is it hard?
No. Actually
Ukicompare introducing yourself as nakujua already and mi naitwa Abel, this is what I do.
mazee. Nimeshazoea. In fact hiyo ni kitu mu huifanya whether unanijua ama unijui, juu mi sijui, unajua.
Yes, yeah.
Naweza assume unanijua na yenyewe unijui. So everywhere I go mi hujiintroduce. So afadhali uniambie, sa unajiintroduce nini, nakujua.
Yeah, nakujua, yeah.
Afadhali uniambie hivyo, lakini nisi assume ati mu na wasanii wengine wanadu hivyo jo, nashangaa, we ati kwani unijui? No, kwani nilikuja Nairobi kujua watu? We ni nini wewe?
Kujua watu. Yeah. The other day tukiongea na Miss Trudy, there's a conversation that came up of doing what you do and what you love, and at the same time being able to find the purpose. Do you feel like you are on that path?
Kabisa, 100%. Mi purpose yangu kwa hii life ni kumake tu hii industry make sense, na hiyo nilikam nikalearn tu vizuri 2020 after COVID. Hii industry iko na so much potential, it will be such a waste sisi tukiretire, turetire tuiwache vile tuliipata. Hiyo maze, God anafaa tu nipige viboko zangu na asinisikize hata nikimbembeleza aje. Juu si tulipata watu industry imewashinda. Sisi tumeingia, God ametusaidia, tumepata idea. Maze, tunafaa tu change hii industry sababu hey, maze Ali, wacha nikwambie, film ka kuna industry iko na potential ya kuboost economy ni film industry. In Nigeria mazee, filmmaker uaga jam inafunguliwa apite, governor akiwa kwa traffic, governor anaambiwa tulia bana, producer fulani anapita. Juu huko film ndio number one. Film mazee inaleta revenue kuliko oil, na Nigeria ni one of the largest producers of oil in the continent, actually in the world.
Oil.
So mazee na kushow the potential ya filmmaker, na hesabu ya film ni rahisi. Unajua the reason why film iko na so much potential ni juu film ni one of the very few sectors ambazo zina employ people from many other sectors. Wakati unafanya story ya banking, una deal tu na story ya pesa. So una deal tu na bankers. Lakini wakati unafanya story ya film, una deal na kila mtu. Sinema yako si iko na accounts, iko na una handle pesa, so una need accountant. Sinema yako si ina need the technical crew, watu wa kamera kama director pale, watu wa editing, watu wa sound, una need watu lighting, so una need hiyo technical wako hapo.
Sound, lighting.
Haya, hawa watu wote wakikuja kushoot si lazima wakule? So kuna catering department hapo. Hawa watu wata act wakiwa uchi, si lazima wavae? Kuna mtu wa design, lazima wafanye majambo zapo, kuna mtu wa makeup.
Mtu wa makeup.
Hizo ni sectors tofauti. Hiyo set yako haijajicreate, imejengwa. So kuna watu wa set wanafanya set construction, macarpenters.
Kuna mtu wa set. It's a multi-million.
Multi-million. Acha nikwambie, kuna sinema inaitwa Pirates of the Caribbean.
Yeah, najua.
Pirates of the Caribbean wakitoa the very first one, wali announce tu wakasema ni aje, tunataka kufanya sinema inaitwa Pirates of the Caribbean, itakuwa based kwa at the coast. So tunatafuta places fiti ziko na coastlines poa, tunaweza enda kushoot. A very small island inaitwa Barbados, I think huko ndio Rihanna ametoka. Wakasikia. Do you know Barbados Film Commission yao haina wase wengi, iko na watu wawili, mdosi na sekretari wake. Wakapanda ndege kutoka Barbados wakaenda straight mpaka Hollywood. Wakaenda wakawambia, mazee, sisi we are an island, our whole country is a coastline. Kujeni mfanye nini yenu hapo. Wale executives wakatuma watu wakuje waangalie Barbados inakaaje. Wakaangalia coastline wakaona iko sawa, kila kitu freshi. Wakasema kila kitu we are doing it from Barbados, hakuna kitu tutafanya States to ship. Everything will be done there. My friend Ali, wacha nikwambie, we kinyasa yako ikiraruka Barbados kama Pirates wana shoot, hautapata hata mtu wa kukushonea, sababu wako huko wanashona costume za kina Jack Sparrow.
Nakwambia hawa tu walimwagika Barbados, kila mtu alipata kazi.
What?
Yani una imagine ile sinema iko na ilikuwa imeemploy over 10,000 people. Like almost the whole country ilikuwa huko, mazee wako kazi.
Wow. Country mzima wamesolve employment na movie moja.
Country mzima iko job. Na movie moja. Mazee kiti inavunjika, unatafuta seremala wa kukutengenezea au mpati, wanatengeneza maship huko eh.
Ako job. Wow.
Maze
That is just an example kuonyesha venye film can solve.
film inaweza mazee, mi naonaga wakienda hapa kwa madebates wanasema "We will create employment." Unajua hiyo line ya "We will create employment" tumeisikia tangu Moi. Moi alikam na hiyo line ya "We will create employment."
Kweli?
Mpaka leo bado tuna struggle.
Ni punchline.
Ni punchline tu kwa kila yani so vitu kama film na any economy yenye imepatia kipaumbele the arts, it grows tremendously. Brazil wamefanya hivyo juzi, Imemove sahii Brazil.
Same thing.
Actually siko shocked kusikia imeingia first world juu walipatia tu arts priority.
Umetaja the fact that it's a multi-million investment ama ni biashara ambayo inaweza ikaleta pesa nyingi.
Sana.
But looking at kenye mnafanya sahii, sijui kama niko wrong, lakini naona ni kama amwangalii pesa sana. You're looking at the long term.
No. Yes, wakati you are trying to make a change anywhere, lazima ukuwe willing kubeba msalaba. So tunajua kujenga, kuwa na ma private jets na kuishi Kitisuru na Runda inaweza kuwa sio sisi, lakini haitapita watoto wetu. Sisi tunaweza kosa, lakini watoi wetu wataingia. Nilikutana the very first time nilikutana na Crazy Kennar, nilimwambia, "You see this crazy money that people are making kwa entertainment, generation yetu inaweza kuwa imetupita kidogo tu, lakini haitapita generation ya kina Kennar."
True. Kweli.
Akina Kennar will be the first people kujenga mahao huku Runda, nini, the first wasanii kujenga mahao zao huko.
Runda, Kileleshwa, kujenga yani. Amazing.
Juu ina grow maze, and I'm loving it.
Mombasa, tuongelee Mombasa.
Kabisa, man.
Tuongelee Mombasa.
Presenter Ali, mi naona hata nyumba yako pale Nyali bana, naiona.
Uko pale kando ya beach.
Bas.
Jioni tu na baris, alafu unaona reflection ya stars pale.
Mazee. Aye, yako maji pale. Ai. Watu wanauliza bana, huu ni nani? Huu ni jamaa fulani anafanya Central Bank. Huu ni nani mwingine? Huu ni daktari mbigi sana. Na huyo katikati Presenter Ali huyo.
And it's actually happening right now, Maju.
Kabisa.
Looking at content creators, the life wanaishi, they're living really large. Look at Mr. Beast. Sijui kama unajua Mr. Beast.
Nimesikia Mr Beast maze. Na ako na wife, si ndio? Wanakuwaga na channel na wife wake.
Ako na girlfriend.
Ni girlfriend.
Yeah. Mr.
Kwanza sasa wako Dubai ama?
Beast
Ama si hao wako Dubai? Oh, Mr Muscle. Kuna Mr.
wenye ako muscle na kuna Beast.
Muscle na Mr Beast. Nimejua Mr Beast.
Mr. Beast umemjua? The guy who gives people money.
Nimemjua. Money ni mdeadly sana.
Mtu anafanya a clip ya 30 minutes ama 18 minutes na ni ya millions of dollars.
Yes.
And it's meant for YouTube.
Imagine. Imagine. Sasa ndio akipatia na hiyo millions of dollars, wewe unafikiria yeye ana get how much? Huko entertainment imeenda next level, imegrow deadly. There's money in entertainment.
Do you ever feel like the past generation ilitufail?
Ah, si uongo. Na mi hata tukikutana nao kwa mafora mi huwaambia kuna culture fulani tunafaa tuachane nayo. Hii culture na si tu Kenya peke yake, Africa tuko na hii problem. We almost always feel like our problems will be solved from outside. So ukikaa chini na hawa wazae, kitu ya first wanakuambia ni hii sinema yako sasa unafaa utafute vile itaenda Netflix. Solution zao ziko nje zote.
Hawana solution. Yeah.
Ukiwauliza unaweza taka hii industry tufanye nini, the very first thing that they say ni tutafuteni vile walami watakam wafanye mambo zao hapa ndio.
I get, na get.
Mazee, jo, hatuwezi kuwa tunategemea watu wengine for our problems. Unajua lazima ianze from within.
Yes.
How are you solving your own problems?
Because we know our problems. Yeah.
Exactly, we do. We do. Now we have the solutions here. So what has been happening ni na sitaki kuongea flak juu ya wase wamepitia hii route. It's a route na ka ime work for them, well and good. So what you make us, yani they take a lot of time sourcing for funding, si hata creating, si producing.
Oh.
They waste a lot of time sourcing for funding. A producer can go 4, 5, 6 years sourcing for funding. Then akipata hiyo funding, anakama anafanya movie yake, anashikilia ndio apate profit.
Kashedi shedi. Oh, yeah.
Then ikishatoka anatulia.
They don't need to market the movie. Why? Because ile profit wamebaki nayo. So wao washatengeneza pesa yao. So kuna like a whole lot of very good movies hapa nje zenye hatujui, hatujawahi ona. Hata mimi niko industry na sijawahi ziona. Juu producer alikama akazifanya, akascreen, akaita mabeshte wake pale, wakakam watu 50 wakaingia kwa auditorium, wakawatch na wakaenda home, na hiyo movie ikaenda ikawekwa kwa shelf juu ashatengeneza pesa yake.
Pesa yake.
So when you're going that direction, sisi wote tuna operate ka beggars. Maze nipe, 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 unaenda una produce, so industry I grow. But when you take this other direction where you know for you to make money out of this thing, you have to toil, you have to put in work, you have to sell, hivyo ndio industry ina grow. Sababu ya hii kelele yetu, watu wako wanajua tuko na movie industry sahii, wamejua, hey, kwani Kenya kuna watu wanafanya sinema?
Yeah, Kenya,
Unaona, juu we are making noise about it. Juu tusipo make noise tumeenda hasara, juu hakuna mtu ametufund.
Kweli.
But hii kitu ya kukimbiza funding kila time hatufanyi kazi, juu wewe ukishapata funding yako ni hivyo.
Na unafikiria your main problem yenye unafaa kusolve ni poverty.
Eh, mazee.
Yeah, nakupata. This week nimetaja Mombasa nikakumbuka pia. This week there's something happening.
Correct.
Tell me about it.
Maze, this week, after our premiere last week, the thing bana ilikuwa crazy jo, wasee wakasema, "No, we want to watch it again kwa cinema. Wachana na links. Links hiyo tutanunua, lakini we want to go back to the cinemas." So tukaamua sawa, wacha tuende The Junction hapa na Garden City, tukuwe na nini on Thursday na Friday. Wa nduru ikatoka Mombasa, wewe, kwani hii industry yenu iko Nairobi peke yake? Mbona mwaga mnatubagua hivi, mnatu sideline? Ah, tukasema sawa, wacha basi tuingie Mombasa, tuende tu screen cinema yetu huko. So this Friday and Saturday, while the movie is showing at the Garden City and the Junction, the same movie will be showing at Nyali Cinemax.
Watu wa Mombasa.
Watu wa Mombasa nataka wamwagike huko.
Yes, we have to do this. Watu wangu wa nguvu, unajua how we do.
Bas.
Mombasa, tupatie time, date and everything.
Yes. Correct. So Mombasa tutakuwa pale Thursday, Friday and Saturday, which will be 29th and 30th of July, saa 12 p.m. 6 p.m., sababu movie yenyewe ni long kidogo, ni 2.5 hours. So ukiingia pale 6 p.m., by 8:30 tumemalizana, ndio uingie Dunda.
Bas. Nice one. So Friday and Saturday, watu wangu wa nguvu, turn up, turn up.
Uende ufurahi kabisa. Wakuje kabisa Nyali Cinemax.
Nyali Cinema? Nyali Cinemax. So guys, make sure mnatokea pale.
Yeah.
Mkifika pale pia mkipatana na Mkuru, mwambieni, tumetumwa na presenter Ali, mwambieni mmetumwa, to show love and support, because this is something made by Kenyans for Kenyans.
Kabisa. Nice. For Kenyans.
And that is just the beauty of it. Everything we are doing as Kenyans, kujaribu tu kusapotiana, kwa sababu wewe ukija watch hii movie, an actor somewhere ameweka chakula mezani.
Kweli.
And I think that is one thing I love about film.
Correct. Yes.
It's sio yako peke yako, ni ya kila mtu.
Ah, ah. Kila mtu.
Yeah.
Sinema ikiisha, tulihesabu over 348 names kwa credits. Au ni wase walikuwa paid directly. Sasa kuna wale walikuwa paid indirectly.
Yes.
So utapata maybe sinema yenyewe juu ili screen Nairobi Cinema, pale kwa credits tumeandika tu Nairobi Cinema as one entity, lakini hiyo Nairobi Cinema imelipa wase kama 10, 15, sababu si kuna watu wali clean, kuna masoja pale nje, kuna watu, so very many people mazee wame na ni one film.
Yeah. Wow.
So hebu imagine tukakuwa na industry yenye tunatoa sinema kama hizi 1,000 kila mwaka. Crazy, man.
But shida zimeisha.
Zimeisha.
Thank you so much, maze. Abel, nikipiga na wewe story haziwezi isha.
Aki walai.
And it's been amazing. Nahisi kwamba nimejifunza vitu vingi today.
Mazee, imekuwa true. Ah, furaha yangu hiyo.
And nahisi kwamba pia wewe ambao unatazama, you've got something from this interview. But kikubwa zaidi, make sure kwamba you watch Click Click Bang.
Correct. Yeah. Bang.
Nitaweka link of course ya ambao wanataka kutazamia nyumbani, nitaiweka pale, na pia watu ambao mnataka kutazama.
Kweli. Yeah.
Mtu ananunua ticket aje?
So ticket ya kwenda kuona cinemas ziko according to ile location unataka kuenda.
Yes.
So kama ni Garden City, paybill number ni 4076195. Then kwa account unaweka CC, meaning Click Click, alafu G, hiyo ni Garden. So CCG 1 ni on Friday, CCG 2 ni Saturday.
2 ni on Saturday, yeah.
Unacheki. So hiyo ndio account. So paybill for 476195, account CCG1 ama CCG2.
Utanitumia hizo details nitaweka kwenye screen.
Utaweka kwa nini?
Yeah.
So za Garden ni CCG, ya Junction ni CCJ na ya Nyali ni CCN.
Yeah. Okay, amazing sana.
Yeah.
Thank you very much. Always a pleasure. Mi nimejifunza mengi, nirudie tu hivyo.
Anytime, bro.
Ila kuna watu ambao wamekuwa wanakushikilia mkono, tangu enzi za Freddy mpaka leo.
Kweli.
Talk to them.
Mazee, yani wale watu wamekwama na sisi, wale watu wamebelieve in the dream, yani hata sijui ni wafanyie nini. Ile siku bana hii kitu itajipa, tutaenda na nyi wote Maldives. Mazee, juu I don't know if you guys know what you're doing. In fact, kuna ma t-shirts tumeprint hapo na Philo za Phil It. Hapa nyuma zimeandikwa heshimu hii mgongo sababu imebeba industry mzima. Hiyo ni ya mafans wetu wenye wamekwama na sisi from the get go. Juu support yao mazee ndio reason tunafanya vitu kama hizi zinalipa watu 300 na something. Yeah, so endeleeni na hiyo bidii. Tukubali tu hii kitu pengine haitatutajirisha sisi, lakini watoto wangu na watoto wako hawatakula shida wakati industry imesimama. Exactly.
Amazing. Thank you very much once more. Asante sana.
Asante, bro.
Mi nataka tu favor moja.
Hapo sawa.
Nataka kupiga story na Phil. Nataka kupiga story na Kate.
Oh, quick.
Nataka ku experience how it felt, how it feels to be a source of inspiration.
Yeah. Kweli, kweli.
And I want everyone ambaye atakuja kuwatch future episodes to be inspired.
Yes. Ah, hiyo quick. Wewe uniambie tu ile time uko ready, nikuanzie na Philo. Philo akikam umepata Kate.
Si ndio?
Eh.
Thank you very much.
Si ndio?
Asante sana.
Hapo sawa.
Salimia timu nzima, say hi to Amina Hussein.
Ah, kabisa.
Huyo dem anaweza act.
Ako sawa.
What?
Ah, nice.
Say hi to that other kajamani anaitwa Kevo.
Kev, Basil Mungai.
Kev, yeah, Kev. Wow. Say hi to everyone.
Basil Mungai. Yes.
Mazee na appreciate nyote. Keep doing what you're doing and all the best, bro.
Kabisa, man. Asante. Asante sana.
Asante sana.
Shukran maze.
Nimekuwa nikipiga story na Abel Mutua. Thank you very much kwa kuitazama mpaka mwisho. The episode has been sponsored by Hodari Homes. We have land in Malindi and Laikipia County. Malindi 50 by 100 ni 90,000 ukitaka kulipa in cash, ama 110 ukitaka kulipa and 115 ukitaka kulipa polepole. Deposit ni ya 10,000, alafu ni ya 15,000 samahani. Alafu we have land pia Laikipia County, maeneo ya Rumuruti. Land ni 99,000 ama 120 ukitaka kulipa in installments. Alafu details zaidi ziko kwenye screen yako, tupigie simu, alafu tutakuwa tuna kucheki zaidi tukuambie utapata vipi shamba lako. Pia shukran kwa Mr. Walk for the location. Shukran zaidi mwendee director wangu wa nguvu, genius behind this, anaitwa Director Captain. Naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. The A is for amazing. Siku zote ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa. I'll see you guys in the next episode.
Nice.
Uko tayari kupanda? Situpige hiyo show.
Hapa pale ftini.
Kuna trials tulipiga last weekend. Leo ndo tunaenda kuambia kaa tumepenya ama tumeogelea.
And that is why he was my top pick for the strikers representing the Kenyan team in Norway.
Umesema Norway tunaingia na ndege ya saa ngapi?
Promise utanisahau.
If only I had the last say.
Naenda Brazil kuongezwa haga ama?
Mara nne coaches nimetolewa nyama kwa mdomo. Kwenda huko. Mimi nimeondokea. Unajua lazima nisurvive huku nje kasisi. Alafu situation yangu pale mtaani tricky.
Niliwaambia isipite one week kama hajakuja dialysis. It's been 11 days.
This is weird, but imagine mimi sitakujudge.
Cheki bro, unaweza kuwa addition fiti sana kwa kikosi yako.
I'm killing these bitches, nakwambia I'm killing these bitches. Missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your
Nitume hata CD yangu ati nitakuja nikuwekee to watch.
Missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your copy. Kani vitisho tumezoea. Missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your copy, missy your copy.
Ulikuwa umeseti kwa rasa.